Al Kheri Online TV.
Baada ya hayo, eninyi vipenzi vyangu Waislamu, nimesikiliza kwa umakini khutba ya shekhe wangu ninayempenda, na nilianza toka jana kumjadili nyumbani na familia yangu pale nilipoona anwani ya khutba yake. Mimi binafsi, Dr. Sheikh Shaaban ni mmoja kati ya wahadhiri wanaopatia sana pale wanapokuwa wanaandaa mada zao. Unaona, ukiwa ni mzoefu wa kuogelea baharini, wale wazoefu ambao wamekuzidi uzoefu wa kuzamia unawajua. Sheikh Shaaban, Allah akulipe kila la kheri. Lakini lipo jambo moja, hata kama yeye amesema huwa ana timu yake anayoipenda, lakini hawezi kuisema, ila kisaikolojia tunaweza tukaijua timu hiyo ni timu gani. Na hapo ndipo mtaona maajabu ya elimu. Saikolojia ni elimu ya kumjua mwanadamu au mnyama bila wao kujijua kwamba umekwisha ujua, au bila yeye kujijua kwamba umekwisha mjua. Amekariri mara tatu neno mnyama na ameonyesha kufeli kwa mnyama, lakini alipozungumzia wananchi aliwapa tena sifa nyingine ya wazalendo. Sasa mtamchukuaje? Mimi siku moja nilikuwa natembea tu jiji la Kinshasa, nikakutana na mtu yuko na mwanaye, akanisabai akanambia, shekhe, huyu mtoto wangu zungumza Kiswahili, watu wako Kisangani, maana Kiswahili ndo kinazungumzwa sana Kongo. Akanambia, lakini huyu mwanangu yuko mayele mayele. Nilipata taabu, nikamwambia sijakuelewa, yuko mayele tu. Nikamwambia sijakuelewa shekhe, nikamwacha. Nimekwenda kusalia msikiti mmoja unaitwa Wagombee, nikampata shekhe pale, amesomea Kigoma na yupo pale. Nikamuuliza shekhe Jumbe, Allah akuhifadhi, hivi mtoto kuwa mayele maana yake nini? Akasema mayele ni mjanja mjanja. Sheikh Shaban, zile siku mnyama alizabwa kofi mbili, nadhani ulilala vizuri wewe. Ila mie binafsi nasema kama alivyosema shekhe wangu, kwa mpira hapana, huko siko kabisa kabisa. Lakini pia Sheikh Shaban kisha nijua Waislamu, nimepewa dakika 10, lakini hivi mnaweza mkaamini kwamba mimi nina hutuba imenisumbua, nimeiandaa kwa miezi 6. Hutuba ya dakika 30 tu, lakini imenisumbua sana, nimeiandaa kwa miezi 6 na nimeikamilisha juzi. Miezi 6, kila siku natoka na vitabu, napita kwa mguu pale pale kwa hawa jamaa zetu wanaitwa watu gani pale, ndo nakatiza kijani na njano wale, nakatiza pale na kwenda kusoma Al-Ghurba. Hivi hii mada ambayo nimeiandaa kwa ajili ya khutba na imenisumbua miezi 6, anwani ambayo mashehe zangu wote niliokuwa nawasiliana nao walinipa ni je, hivi unakumbuka lini ilikuwa mara Sababu naweza nikafungiwa hata kutoa hotuba au nikafukuzwa misikitini. Anwani yenyewe inatisha. Nikimuuliza Sheikh Shaban, Sheikh wangu, lini mara ya mwisho kumbusu mkeo? Ni hatari. Lakini Waislamu, Shekhe alichozungumzia, amemzungumzia sana Ibilisi ambaye amekwisha tutawala. Wallahi, mimi nikiwa nasoma Warabuni sikuwa nasikia sifa ya msikiti wowote ule Tanzania ila msikiti wa Mtambani. Na unapozungumza kwamba mimi ninasali Mtambani, kila mtu anakutazama mara mbili mara tatu. Lakini zile sifa huwa naumia, zimetoweka na wazazi wetu. Leo Mtambani Sheikh anapanda khutba, msikiti haujajaa. Ndivyo ulivyokuwa miaka 10 iliyopita. La, ulikuwa unafika hapa saa 5:30 na kuta msikiti umekwishajaa. Leo imamu anaweza akachangisha pesa akaishika kwenye kiganja cha mkono wake ikakubali kukaa. Angeweka kapo kichwani mwake, watu wanatupia na ingejaa, na angeshindwa uzito, angekaa chini. Lakini baada ya sala Mtambani imekuwa watu wanaondoka. Hili nitalisema na nitaendelea kulisema, na mimi ni mwana Mtambani. Mimi ninasema mimi ni mwana Mtambani. Ibilisi Sheikh alimtembelea Firauni laanatullahi alayhi, akenda amevaa kanzu nyeupe na amefunga kiremba, amejiweka manukato mengi kiasi cha kufika mbele ya walinzi wa mfalme wakachanganikiwa kwa yale manukato. Ana ndevu, amepaka wanja. Wale walinzi wakamwambia, we nani? Akamwambia, nyie mnaniuliza mimi? Mnaniuliza mimi nani nyie? Hivi mna adabu? Nendeni kamwambieni wana wenu Firauni kwamba hapa kuna mgeni mheshimiwa. Wakenda. Mzee, Maana silikuwa linajiita Mungu. Mzee Mungu, Nje kuna mtu. Sisi kamera zilikuwa hakuna. Nje kuna mtu nadhifu sana. Maana ananukia mpaka manukato yake yanatuchanganya. Anaomba kukuona. Mleteni. Mleteni. Alikuwa na kiti chake kikubwa sana. Ibilisi amekuja kwa sura ya binadamu. Ana ndevu, ukimtazama, mtu wa sunna. Kaingia Sheikh Shabani, kamwambia, we Ibilisi, wewe Firauni wewe. Mimi naweza nikafika hapa kwenye kikao chako alafu ukakaa usisimame kunisalimia. Hivi unanijua mimi? Firauni lakini akasema watu wote wananiogopa. Wakifika hapa wanasujudu kwa ajili yangu. Huyu mbona anazungumza kwa kiburi na kujiamini nani? Acha nisimame basi nimpokee. Yule akasimama Firauni. Ibilisi akaenda akakaa kwenye kile kiti chake, mguu mmoja akauweka hapa juu ya mwingine. Afu anamtazama kwa nyodo sana. Anamtazama Firauni kwa nyodo. Akamwambia, kaa hapo. Mimi nimekuja leo, nitajitambulisha baadaye, lakini ili unijue vizuri. Yule mtu akawa mnene, akajaa ikulu nzima, ikabaki nafasi kadogo. Firauni anapumua kwa tabu, alafu akarudi tena kukaa sawa. Firauni akasema, mzee, nimekuheshimu, tuzungumze basi.
Zungumze mzee. Akamwambia nimekuja, mimi ndiye yule Ibilisi aliyekufanya wewe ujiite Mungu. Mimi tena nimekuja kwa ulizo moja tu mwenzangu. Vijana wanasema oya oya. Shabani, nitakufuata siku moja nisome wallahi. Lakini haya si ajabu, maana siku moja nilikuwa nakatikiza natoka gym, nikakutana na kijana mmoja amevaa vizuri, lakini akanisimamisha, oya oya shekhe, mwanao mtupu. Si ajabu hii lugha tutajifunza huko mtaani. Mimi Ibilisi nimekupa nguvu, najiita Mungu, unakalia ikulu kama mimi. Nimekuja kwa ulizo moja, Waislamu, ulizo moja tu. Hivi wewe Firauni na mimi Ibilisi, si tunamkosea Allah? Kaitika hapana. Haya, nataka kukuuliza we Firauni, hivi ni kiumbe gani mbaya ulikwisha muona katika maisha yako? Ubaya wake ni zaidi yangu mimi Ibilisi na wewe Firauni. Firauni alijibu kwa mkato kabisa, ni mtu hasidi, ni mtu hasidi. Waislamu, nimalize sasa. Yupo shekhe wetu mmoja, Imamu Sufyan ibn Uyaini. Huyu ni mwalimu wa Imam Shafii. Darasa lake, darasa la baada al-maghribi mpaka Isha, watu wanakaa kumsikiliza 3,000 darasa tu. Leo khatibu anamaliza hutuba ya Ijumaa, badala ya mtu kubaki msikitini aliye, anaondoka. Sheikh Shaban, miaka 4 iliyopita nilialikwa Bujumbura na Sheikh Kipozeo, Allah amhifadhi Sheikh wangu. Sasa nikapangiwa msikiti, nitazungumza baada tu ya sala ya Isha. Sheikh, nimesimama. Waislamu, mashaallah, tuwe wawazi na wakweli. Sheikh Shabani, suala la kupapasa papasa macho au kumuunya maneno wakati mwingine tuache. Sisi mashehe tupasue. Ile nchi Burundi na Rwanda, shekhe akisimama hata sisimizi hatoki, ila wana mbinu. Shekhe akisimama hawatoki. Mimi nilipata wakati mgumu, dhaifu unavyoniona, kumuhami shekhe wangu Shekhe Kishki katika huyo huyo msikiti, na alisema kamera inachukua. Nilipata tabu kumuhami shekhe wangu, mwalimu wangu, kipenzi changu, Shekhe Nuruddin Kishki, Allah amhifadhi. Bujumbura, barabara 5 namba 26 nadhani. Mitaa imekaa kama tanga tanga pale. Kila mtu kuja kumpa mkono shekhe mpaka wamalizike hao watu wote. Pumzi shekhe imekata. Nitajibu nini kwa shekhe, kwa shekhe wangu Profesa Sheikh Suleiman? Mimi nitamwambia nini na ni kipenzi chake? Ikawa nawaziwia.
Kuja wanakaa miguuni mwake wanalia. Wanalia shekhe. Wanalia. Shekhe, kabla hujaja katika msikiti tulipewa maagizo tuziwie na visu vyetu hivi, usitoi mawaidha hapa. Tena maagizo yametoka upande wa pili. Aulizwe Sheikh Kishki, Allah muhifadhi. Zilitumika mbinu mpaka kwa rais, akasema nitatuma vijana aende akatoe mawaidha. Mie ndiye nilimpokea nje, nikaingia naye ndani. Wale wote waliopanga mbinu chafu, vijana waliopewa bangi kuvuta ili waje wamshambulie Sheikh, wako miguuni mwake wanalia, tusamee, wanalia miguuni mwake. Aliniambia tu neno moja tu, Shekhe, hili usilizungumze kwa yeyote yule. Hili umeona hapa la watu kuniomba msamaha, shekhe, usilizungumze kwa yeyote. Nikamwambia nitazungumza. Watu Rwanda pale Bujumbura, mpaka kwenye mpaka wa Burundi na Tanzania. Kwanza hapa kwenye mpaka wa Burundi na Tanzania ndio kuna Waislamu wengi sana kuliko Bujumbura huko. Huko Bujumbura kwanza mchanganyiko watu wengi, kule wenyewe wana dhahabu, matajiri, wana staili mpya. Sheikh, umezungumzia Ibilisi, mimi nimepata tabu kwako, nitachukua mambo manne alafu nitafanya modification tu, kwangu itakuwa hotuba. Nimesimama huyo msikiti, naanza inna alhamda tu, kanijia mtu akanishikisha mkono akanambia, Sheikh, hii ni 100,000 nimekupa kama zawadi yako, wengine hapa utapata soda, lakini zungumza dakika mbili tu Sheikh, leo Brazil inacheza, maana hatuwezi kutoka hapa msikitini Sheikh, na wewe umeanza kuzungumza. Nikasema asante, nikaweka mfukoni. Innal hamda, tena nikairefusha shekhe. Man yahdihillahu fala mudilla lahu fala mudilla lahu. Mimi nataka mwingine wa pili aje shekhe, 100,000 nyingi kule. Mwingine alikuwa amevaa shati ya kijani na njano, si ndio rangi yako, rangi ya wananchi bwana. Akaja. Yeah, bwana mgeni mgeni huyu akanishikisha. Akamwambia, shekhe, mimi nimetokea maeneo ya Mwinga kwenye mpaka kule, mpaka na Ngara Tanzania. Mimi nimekuja kuuza dhahabu zangu. Lakini shekhe, hivi una habari leo Brazil inacheza? Nikamnong'oneza, sikuwa na habari. Basi ungefupisha mawaidha maana mechi inaanza saa 3. Akanigusisha hivi. Nikasikia sikia kitu kigumu kigumu, nikasema si faranga Burundi. Faranga Burundi ya kigumu shehe. Dola tu na euro. Kicheze na kukata ile. Nikaweka mfukoni. Shekhe, mimi nimo. Navuta tena shekhe, navuta hasa dakika zangu 20 nikamaliza. Hakuna aliyetoka hata huyu. Napandisha nilipofikia kama kutoka hapa na Magomeni natembea kwa mguu. Shekhe, njia nzima watu kimya. Nimefikia hoteli nafikia mara kwa mara inaitwa Ngenzi Hotel. Watu wote kimya. Kumbe Brazil imeshapigwa goli 4 kavu. Sala ya asubuhi nikasema mimi nitasalia ule msikiti. Sheikh, sikuona kijani na njano. Sasa Ibilisi vipenzi amekwisha tutawala. Licha ya haya aliyozungumza shekhe, amekwisha tutawala.
Sasa Waislamu, nilikwambieni siku nikifanikiwa kutoa khutba, mada yangu, je, wakumbuka lini ilikuwa mara ya mwisho kumbusu mkeo? Hii ndo anwani. Na tusikimbiane ikiwa kama khutba itakuwa hapa. Najua ulizo hili ni gumu, na tukilipeleka kwa kila mtu atakubali kwamba ulizo hili ni gumu, ila kwangu mimi ni jepesi. Maana mara ya mwisho ni wakati natoka kuja huku msikitini, ndio ilikuwa mara ya mwisho. Lakini nimalizie kwa ulizo, kati ya simu hii kwa Kiingereza inaitwaje sha? Cell phone. Hii kati ya simu na Mungu mnapenda nani? Na kati ya simu na mkeo unampenda nani? Baada ya swala kuna adhkar tumefundishwa na Mtume Muhammad. Hakuna anayezifanya hizo adhkari. Kila mtu yuko hapa. Fala huyu. Na wewe fanya kazi upate pesa, unaniomba mimi. Tunatoka. Lakini mama mmoja, nimalize tu hiki kisa, alimuuliza mumewe baada ya mume wake kuwa ni mtu wa kujiproud, muda wote ni dhikri ndefu mpaka hapa, analala na vitabu. Yule mke akamwambia, lakini mume wangu, hivi kati ya mimi mkeo na Mungu wampenda nani? Akamwambia, hey, subhanallah, umekufuru mke wangu, umekufuru. Siku nyingine ukizungumza nitakuchapa bakora. Mimi nampenda Mungu zaidi yako. Sawa. Mvua imenyesha, mzee hakutoka kwenda msikitini. Mke wangu kuchemsha maji ya vuguvugu kidogo ni tawadhe na mafua. Mume kashika udhu. Wakati mume anashika udhu na mke chumbani anaweka wanja, poda, lipstick, kisha akavaa nguo kidogo yenye kubana, inaushika mwili sawa sawa. Na mashaallah, huyu mke alikuwa ni mtu mwenye mwanamke mwenye shape. Kila mtu sana kila anachopenda jamani. Kuna mtu anapenda 9, kuna 7, kuna 6. Mimi shekhe wenu ni 28 hapa lakini 100. Na siku yote mtu anamjia shekhe, anaomba shekhe, tumemwona shekhe alikuwa na mtu hivi, mtu kama nene alikuwa anapita naye mitaa hii. Shekhe muongo huyo, muongo shekhe wangu, wala usikubali. Wewe ni shekhe wetu, tena imamu wetu na kiongozi wetu, tunakupenda, usikubali, ondoka. Ila niite uniulize kama kunipa tu intibahi tu basi. Lakini ukiambiwa kachukua kikaweka hapo, kanaweza kupima kilo 40 30 kidogo. Hapo hapo nipige kwanza simu. Shehe uko wapi? Anakuja anakaa msikitini na mwanamke anamtazama, anakaa kwenye muswala, sehemu ya kusalia yule baba, yule shehe, na mwanamke anasimama mbele yake. Akaona hakuna ubaya, akachukua bakora akaweka hapa mbele, akasema simama anavyotaka, mimi nimeshaweka bakora hapo ukingo. Hata akipita mtu, akipita nyoka, akipita mbuzi, akipita ng'ombe pale, hainikati swala mimi. Lakini alipomtazama mkewe, kaona mkewe amejipodoa, tena anatoka na perfume anaongeza kabisa. Mwanamume hakujali, mtu mwenye kupenda Mungu wake hajali. Allahu Akbaru. Na mwanamke naye akatoka. Hello, hello, Mr. Juma, I'm coming. I'm in the way.
Na akiswali anaswali masaa mawili. Mwanamke akaondoka akaingia zake jikoni, kuna pipa lilikuwa tupu halina maji, kapanda. Unajua wanawake wakilewa kufaramia wanaweza. Kaingia kwenye pipa kaka. Sijida ya kwanza, Sheikh anasema mke wangu amekwenda wapi jamani? Sijida ya pili, mimi Mungu leo mimi naacha swala. Aliacha, katoka nje kama mwenda wazimu, hana ita binti fulani, binti fulani, upo wapi? Utaniua mimi, nitakufa kwa pressure. Jamani, hamkuona mwanamke amira hapa, yule mke wangu hamjamuona hapa, bibi fulani hamjamuona kama mwenda wazimu. Sasa anarudi ndani avae, aende kuiomba polisi msaidie kumtafuta mkewe, maana kuna bodaboda kuna nini. Akasema ngoja kwanza nitazame jikoni, anaweza kwa labda huyu yupo anapika jikoni, hamuoni. Halafu mwanamke akachomoza, anatokea kwenye pipa, mume wangu Sheikh, kati ya mimi na Mungu wampenda nani? Mke wangu nakupenda wewe, nakupenda wewe, siku nyingine usirudi kuichezea akili yangu namna hii. Sasa jifunze majibu ya kujibu. Sema nampenda Allah aliyekuumba na akakufanya kuwa mzuri na aliyenipa akili ya kukuchagua wewe mke wangu, kisha baada ya hapo yupo mama yangu, halafu nakupenda na wewe mke wangu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati masihi ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiri da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Tujiandae kwenda Mnazi Mmoja.
Unaangalia Al Kheri Online TV.